Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja.
Kila Jumatatu mpaka Ijumaa MCL Ligi tunakupa nafasi ya kufahamu matukio muhimu yaliyotokea duniani, na hii ni MCL matukio ya Machi 12 mwaka 2019. Karibu tukupe taarifa muhimu zilizotokea leo. Mimi ni Exaudi Mtei. Licha ya jeshi la polisi kuzuia mkutano wa chama cha wananchi CUF upande wa mwenyekiti anayetambulika na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa Profesa Ibrahim Lipumba, mkutano huo umeendelea muda mfupi baada ya mwenyekiti huyo kuwasili ukumbini. Naibu katibu mkuu wa chama hicho bara Magdalena Sakaya akizungumza katika mkutano huo leo Jumanne Machi 12, 2019 amesema jumla ya wajumbe waliofika wamefikia 598, hivyo akidi imetimia. Mkutano huo ambao waandishi wa habari hawaruhusiwi kuingia ukumbini unaendelea ukipata baraka za ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, ambapo naibu msajili Sisti Nyahoza ndiye aliyefungua kwa kutoa hotuba. Katika hotuba hiyo, Nyahoza amesema mkutano huo umefanyika kwa mujibu wa katiba ya CUF, ndio maana umetambuliwa na ofisi yake. Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai amemkaribisha kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe kuendelea na shughuli za kibunge, huku akisema kwa lugha ya kibunge walikuwa mtera. Mbali na Mbowe, mwingine ni mbunge wa Tarime mjini Chadema Esther Matiko, ambao kwa pamoja walikuwa mahabusu katika gereza la Segerea baada ya kufutiwa dhamana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Hata hivyo, Machi 7, 2019 Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ilirejeshea dhamana yao baada ya kushinda rufaa waliokata wakipinga uamuzi wa mahakama ya Kisutu. Baada ya kutoka wawili hao leo Machi 12, 2019 wamekwenda bungeni kuhudhuria vikao vya kamati za bunge, ambapo waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango amewasilisha mapendekezo ya serikali ya mpango kiwango cha ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Kampuni ya Boeing imeagizwa kufanya maboresho katika ndege zake maarufu aina ya 737 Max 8 baada ya kutokea ajali ya pili kubwa katika kipindi cha miezi michache na hivyo kusababisha mashirika ya usafiri wa anga kusimamisha safari za ndege hizo. Jumanne, Singapore ilisimamisha matumizi ya ndege hizo zenye teknolojia ya kisasa kufanya safari katika anga yake, ikiingia katika orodha ya nchi zilizofanya uamuzi huo katika kipindi ambacho wasiwasi wa usalama wa ndege hizo maarufu kwa kampuni ya Boeing. Jumapili ya Machi 10, 2019, ndege ya shirika la Ethiopian Airlines aina ya Boeing 737 Max 8 ilianguka dakika chache baada ya kupaa wakati ikienda Nairobi na kuua watu 157 waliokuwa ndani. Ajali hiyo imetokea baada ya ndege zingine kama hiyo ya shirika la Lion Air kuanguka Oktoba 2018 nchini Indonesia na kuua watu 189. Wachunguzi wameshapata kifaa maalum kinachochukua taarifa na kurekodi sauti black box kutoka ndege ya Ethiopian Airlines ambayo ilidondoka karibu na jiji la Addis Ababa na ilikuwa imebeba abiria na wafanyakazi wa ndege kutoka nchi 35 tofauti wakiwemo wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa. Wakala wa usimamizi wa safari za anga Marekani FAA ilisema juzi kuwa imeagiza kampuni ya Boeing kuboresha programu yake ya kukabiliana na matatizo ya mwendo na mfumo wake wa kompyuta, ikitaka swala hilo liwe limeshughulikiwa ifikapo mwezi Aprili. Lakini taasisi hiyo haikuona umuhimu wa kusimamia safari za ndege hizo. Ilisema uchunguzi ndio kwanza umeanza na hadi sasa hakuna taarifa zilizopatikana kuweza kupata sababu na kuchukua hatua. Na katika michezo na burudani, mabondia wa ngumi wa zamani Rashid Matumla, Snake Boy na Ali Bakari Champion wamejitosa kuwania uongozi wa kamisheni ya ngumi za kulipwa TPBRC. Tupate taarifa zaidi.
Mabondia hao wamechukua fomu leo Jumanne kwenye ofisi za Baraza la Michezo Tanzania BMT jijini Dar es Salaam. Champion amechukua fomu ya kuwania urais wa TPBRC wakati Matumla amejitosa kwenye ujumbe. Mbali na Matumla na Champion, wagombea wengine waliojitokeza ni Aga Peter na Chata Michael.
Na taarifa hiyo ya kimichezo inatufikisha mwisho kabisa wa MCL Matukio kwa leo. Taarifa hizi zinapatikana kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia tovuti za magazeti haya na mitandao yetu ya kijamii ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mteni, kutakie jioni njema.